Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, labda tu nianze kuwashukuru Watanzania wote kuwa na moyo wa uvumilivu kwa kipindi chote ambacho tunakipitia. And of course imekuwa ni haja wetu, ni kitu chetu au ni athiria yetu kuwa na amani, kuwa na upendo, lakini pia kuwa na maono chanya katika vile vitu ambavyo tunaviona. Of course tumepitia katika mazingira magumu sana, hasa ukianza kuangalia lile swala la kisiasa na mambo mengi ambayo yanatuzunguka. Ukianza kuachilia mbali siku mwezi wa 10, of course watu wengi ni kama vile umetutesa. Na leo namdondosha moja kati ya tajiri ambaye alikuwa ametekwa hivi punde, Mo Dewji. Naweza nikaanza tu kwa kutoa historia yake kwa ufupi na ana umuhimu gani na kwa nini Watanzania wanamlilia mpaka sasa. Mo Dewji ni Mohamed Dewji, moja kati ya watu ambao walizaliwa Tanzania tarehe 8 Mei mwaka 1975 as a businessman and former of politics. Ni mfanyabiashara lakini pia alikuwa ni mwanasiasa na alikuwa ni na akaja akapewa umiliki wa kampuni ya Methods Group ambayo alipewa na babake, na aka Mo Dewji baada ya miaka kadhaa kwenda mwaka 1970 na kuendelea alirisishwa mali na babake, na baada ya hapo wakawa wanaishi katika mkoa wa Singida na babake. Baada ya miaka fulani hivi mwaka 2010, mwaka 2005 mpaka mwaka 2015 kupitia Chama cha Mapinduzi, Mo Dewji akawa ni Parliament of Singida. Umeona Singida Town pale Mohamed Dewji akawa ni Parliament for Chama cha Mapinduzi from mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Hiyo ilikuwa ni shangwe ya Wanasingida na aliwatumikia Wanasingida vizuri kama watu wengi ambao mnakumbuka. And of course stories zikawa zinaendelea sana. Ulipofika baada ya miaka kadhaa akatangazwa kuwa ana umiliki wa US dollar 1.5 billion ambazo of course ukianza kupiga hesabu kwa hela ya Kitanzania ni hela kubwa sana. Ni moja kati ya hela ambayo inaweza ikawa ina uwezo wa kulisha watu wengi sana Tanzania, hasa tulivyo wachache. $1.5 billion ni hela nyingi sana. And of course mmoja kati ya watu ambao walitangazwa na jarida la Forbes kwamba ni mmoja kati ya bilionea mdogo sana na anamiliki pesa nyingi. Mo Dewji alikuwa ana 1.5 billion akiwa na umri wa miaka 17. Baada ya hapo stories zikawa zimeendelea na tunarudi back hizi siku za karibuni ambazo alikuwa ametekwa. Baada ya kutekwa, watu wengi walionyesha kumlilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mo Dewji amefanya mambo makubwa sana Tanzania, lakini licha ya kufanya mambo makubwa ni mmoja kati ya watu ambao wameajiri watu wengi sana, lakini licha ya kuajiri watu wengi ni moja kati ya watu ambao anawatumikia wanasimba, au ni moja kati ya watu mwenye, au ni moja kati ya mtu mwenye hisa kubwa sana katika Simba Sport Club, na of course inaonyesha kwamba anasaidia wanasimba katika hatua nyingi sana. Ukianza kufuatilia picha, anakuwa sambamba kama sio tajiri vile, ni mtu mmoja anaonyesha ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anapenda kuishi na watu, ndio maana watu wengi anamlilia. Mimi naitwa Bonesh David na hii ni The Minutes TV. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea zile info ambazo zinahusika au zipo katika mitandao yote ya kijamii na zina trend kwa wakati wote. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.